Tumekuja maana ya stadium, na maana waziri ataongea mambo ya stadium. Yangu ni moja tu, kuna contractors ambao wanajenga hizi stadium, na tukitoka hapa najua waziri ataangalia, atatupatia advice, tutakuwa na contractor hapa. Sasa wale contractor ambao wanafanya hizi construction za stadium, na wapatia onyo, mkipewa kazi mfanye kazi vile inastahili kwa ile muda inakubaliwa, na tumalize tupatie wananchi stadium waweze kuitumia. Hakuna haja ya mtu anapewa kazi, wewe umesema uko na uwezo wa kujenga, umesema uko na pesa, umesema uko na technical capacity, ukipewa unaanza kulegalega. Stadium inachukua miaka. So tukiwa hapa Isiolo, langu ni mwenye atapewa kazi ya ujenzi hii stadium na zile stadium zingine zote kwa nchi, lazima uwe ukijua ya kwamba hakuna ile mchezo saa hizi ambao mwaka inaisha mwaka ingine haishi. So langu ni hilo tu. Ya pili, vijana tunawasupport, tutaendelea kuwa support mambo ya talent identification, nurturing talent and developing those talents. Hiyo ndio kazi yetu. Na hapa vile imesemekana Isiolo ni home of talents, ndivyo kijana amesema hapa. Sasa kazi yetu ni tuweze kujua hizo talents, na tukijua hizo talents kupitia hizi leagues, kupitia hizi tournaments, kupitia academies, waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza wao kwa national team, even international teams. Si ni kweli? Si inawezekana? Ili tuweze kuweka pesa kwa mfuko. Si tunasemaga talanta ni hela, na tunataka watu wa Isiolo, vijana wa Isiolo waweze kuweka pesa mfuko kwa ile talanta Mungu amewapatia. Asanteni sana. Nataka tumkaribishe waziri wetu wa mchezo Mwampeda. Sioni kama Mwampeda, waziri wetu wa mchezo Mwampeda. Si tumkaribishe kwa shangwe na vigeregere.
Asante sana PS wa mambo ya michezo Bwana Elijah Mwangi, Mheshimiwa Fatuma Dulo ambaye ndiye senator wa hii sehemu, CEO wa Sports Fund Bwana Nuh Ibrahim, DCC na chairman wenu ambaye amezungumza hapa, na vijana wote, asalamu alaikum. Vijana power, vijana power. Bas, mimi kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumefika Isiolo, na tumefika Isiolo kwa sababu ya vijana wa Isiolo. Vile mmeelezwa mapema, mimi nimetumwa hapa na Rais Daktari William Samoei Ruto, na amenituma hapa na hii team kwa sababu vijana wa Isiolo wako na talanta, wako na talent, lakini hawana mahali ya kufanya michezo yao. Nimetumwa hapa kwa sababu jengo hii ambayo imeanzishwa na serikali yenu ya county, pia tumeamua sisi kama serikali ya kitaifa hapa tujenge stadium ya 10,000 fans hapa. Na vile mumeona tukitembea hapo ndani, tulikuwa tunaangalia kwa sababu tuko na design ambayo tunatumia kwa ujenzi wa stadium, lakini kwa sababu hapa tayari kulikuwa kumefanyika mjengo, ndani ya wiki mbili huyu mchoraji wetu katika ofisi ya Sports Kenya atakuwa amekuja na design ya stadium ya hapa, na hiyo design itahamisha VIP pavilion iwe upande huu wa west, Hiyo design itajumuisha changing rooms ya home team na away team, na hiyo design itajumuisha kiwanja ambayo itakuwa inaweza kuchezewa mechi yoyote. Kwa hivyo kiwanja hapa itapandwa nyasi vizuri, na hii stadium haitakuwa ile ambayo kama unaangalia game unaogopa mvua. Tutaweka canopy kila mahali ili iwe stadium ya kisasa. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwatangazia vijana na viongozi wa Isiolo kwamba mambo ya michezo hapa tutabadilisha. Tutabadilisha ili vijana hawa ambao tumeona talanta zao, na mimi nakubaliana na nyinyi, Isiolo wako na talent muhimu sana, na ndio maana kuna wachezaji kwa taifa na kimataifa, na ndio maana pia wakati kuna inter-county games Isiolo ni timu ambayo inajulikana. Kwa hivyo tunataka kurudisha hadhi ya vijana wa Isiolo. Kwa hivyo tutashirikiana na hawa viongozi wenu ili tuhakikishe tumefaulu sana. Nataka nichukue nafasi ya pekee nimshukuru huyu seneta wenu Mheshimiwa Fatuma Dullo ambaye no, it's okay. Ambaye pia huyu mheshimiwa seneta wenu mbali na kwamba anaenda kule kwa rais kusukuma, mimi pia amenisukuma sana. Sasa hiyo nguvu yake na directive ya rais, leo sasa tumekata shughuli zote, tumekuja hapa kwenu. Kwa hivyo mimi nawaomba vijana tuzidi kushirikiana ili tuhakikishe talanta zenu zinaweza kwenda mbele zaidi. Na kwa sababu hiyo, mbali na hii stadium hapa, tutajenga sports academy kule Garbatulla ambayo itagharimu shilingi milioni 55, na tayari hiyo tenda tumepeana, mutatusikia tu hivi karibuni tumerudi kuianzisha. Vijana power! Vijana power! Nyinyi vijana, huu ni wakati wenu. Tunataka kama serikali tuwasaidie ili mtumie nguvu yenu iwasaidie. Na mimi najua hapa Isiolo kuna miradi mingi ya serikali ambayo inaendelea. Ile barabara ndefu kabisa ya kilomita 700 inaanzia hapa Isiolo kuendelea Mandera. Kwa hivyo
Ili.
Itaamuka ama tuendelee?
Hii stadium waziri, tulitoka hapa timu ikicheza Division 1. Ninajua unaelewa hizi vitu juu hata una timu yako inaitwa SSR. Tulikuwa tunacheza nayo Kwale. Kwa hivyo hizi vitu unazielewa, tunajua unazielewa. Timu tulitoka hapa tukichezea hapa Division 1 na tulikuwa tunaenda mpaka hiyo Kwale kucheza na SSR. Na venye tulitoka hapa hatujairudi kwa hii uwanja, na tulikuwa tunajitengezea sisi wenyewe hii uwanja, tunatoa mawe na tunachezea hapa. Lakini leo hii tunaona venye iko, tunaona venye iko. Ni kuchezea vijana ama ni nini? Tutasema ni nini? Ni kuwachezea, ni kuwachezea. Na hawa ndio future, these are the future, hawa ndio future. Nikitoa kuhusu Isiolo kabla tutoke hapa, hii stadium imetoa watu wengi sana, watu wengi sana wenye wamecheza hapa mpira, wamekimbia. Nikianza, ninaanza na process.
Vijana wale kutoka 1995 wameandikwa kazi ya forces mpaka leo hii wamepitia hii mpira, wamepitia hapa kwa hii uwanja. Ya pili, Isiolo kuna talent, kuna talent kubwa sana, kubwa sana, na sitaogopa nikisema hivyo. Isiolo kuna talent, na nikikuanzia Bwana Waziri, tuna kijana yuko Harambee Stars na si moja, washakuwa ama wawili, au ndio striker wa Kenya. Ya pili, hapa chini mashinani kuna tournament zinachezagwa kama Chapadimba, tunazielewa hizo. Kama Isiolo inaweza toa wachezaji watatu waende Spain, Kenya mzima, hatuna talent, hatuna talent. Kama Isiolo hapa tunaweza toa mtu under 20 athletic anakimbia anashinda championship za world under 20, tuna talent ama hatuna? Kwa hivyo hapa tunapoteza, we are wasting a lot of resource hapa kuhusu hawa watu vijana sana. Kwa hivyo mimi tunasema tunashukuru sana venye mmekuja, na tunaomba sana, tumepoteza talent hapa. Tunaomba sana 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 hii stadium hata kama itaanza kesho tutafurahia sana. Hata kama itaanza kesho tutakuwa tumefurahia sana. Hatutaki kupoteza tena season nyingine. Tuko kwa ground, tunajua ni nini. Tuna mpaka under 12, tuna under 15, tuna wakimbiaji tuko nao hapa na hatuna. Ya mwisho jamaa, trust is like gas. Once umeidamage, it will not remain the same. Kwa hivyo sisi tunaomba trust kwenyu, hii stadium tutengezee. Ya mwisho kabisa nikimalizia, wale wenye watakuja kujenga hii stadium, wale watakuja kujenga hii stadium wahusishe watu. Juu ya nini? Tunaona stadium kwenye tumejengewa main stand. Main stand iko upande hii, na nafikiria main stand inafaa kuwa upande ile, kama mimi si mjinga sana, inafaa kuwa upande ile. Ya pili, tunakuja kuhusu track. Track ya mbio. Track ya mbio lazima tuwekewe line 8 zenye tunaweza host hata international games hapa. Kwa saizi waziri nakwambia primary zetu hapa Isiolo wanafanyaga vizuri. Washashinda national primaries hapa Isiolo, walishinda football. Lakini unakuta tuko pale pale. Kwa hivyo tunaomba sana, tunaomba sana tutengezewe hii stadium, hawa vijana wapate pahali pa kutafutia riziki. Sio peke yake hii stadium. Hata nashangaaga bwana waziri, kusema ukweli, mtu wewe unafaa nyumba yako, maleaders wetu, nyumba yako ni stadium. Wewe umekuja stadium, wale kwako kuko sawa sana, eh? Wale kwako kuko sawa, kwa mheshimiwa kwake kuko sawa, na hiyo stadium tushaichezea kama Isiolo. Na nataka kukumbusha, tamu ya kwanza ukiwa gavana ulihost county intercounties Kwale, na nikwambie wewe timu yako ilitutoa semifinals, lakini penye tulikuwa tumelala, mpira unganisha watu sana, mpira ni ya kuunganisha watu. Penye tulikuwa tunalala kulikuwa na jamaa moja wa Kwale alikuwa shabiki wetu sana, na senye ulitutoa alituambia, umetolewa, lakini mnajua sababu ya kutolewa? Kulikuwa na babu nyuma ya goli. Kulikuwa na babu nyuma ya goli. Kwa hivyo hiyo online waziri. Babu tutatafuta kama tunaweza. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho jamaa, ninaongea kuhusu tu trust. Hiyo trust tafadhali mheshimiwa, wacha ikue kwa vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki.